Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila siku.
Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia kwa Ally Kamwe ametoa ile tiketi 1000. Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, yeye ametoa tiketi 500. Kwa ujumla wake klabu ya Simba imetoa tiketi 1000. 500 ameahidi Mangungu na 500 ameahidi Try Again. Jumla tuna tiketi 1000 kutoka Simba Sports Club. Engineer Hersi Said kupitia Yanga.
Na hili ilikuwa ni tukio la Taifa Stars au tukio la TFF, shirika la mpira wa miguu Tanzania, ambapo walikuwa wameweka wazi kwamba litakuwa live kupitia Azam, lakini pia limeweza kuwekwa wazi kwamba ni namna gani wameendelea kuandaa mazingira ambayo yatakuwa ni supportive, lakini pia yatakuwa ni favorable zaidi kwa kikosi chetu cha Taifa Stars ambacho kitakuwa na mchezo wa marudiano Machi 28 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utaendelea kuitafuta au kuipa imani na nguvu ya kuitafuta tiketi ya kuelekea na michuano hiyo upande wa AFCON. Kikosi cha Taifa Stars mpaka sasa kipo nchini Misri kwa ajili ya mazoezi ya mchezo wao wa mwingine wa kwanza kwa upande wa ugenini, ambapo Uganda wameweza kutumia uwanja wa Misri kama uwanja wao wa nyumbani baada ya kuweza kutoka Uganda kuelekea Misri. Lakini pia kikosi cha Taifa Stars kimeweza kuwasili Misri kwa ajili ya kuweka kambi huko na kuanza mazoezi kusudi kujiandaa vema na mchezo wao wa kwanza dhidi ya Uganda ambao unatarajiwa kupigwa mwisho wa weekend hii na kuzitafuta alama tatu ambazo zitawafanya wawe katika wakati mzuri wa kufuzu kuelekea michuano hii ya AFCON kwa mwaka 23-24. Lakini pia wamezungumza kuweka wazi kwamba kurejea katika uwanja wa nyumbani ni kuhakikisha wanapatia nguvu, lakini pia wanawapatia hamasa wachezaji ambao watakuwa wakitafuta alama tatu. Kwa hiyo kama vilabu kama Simba, Yanga pamoja na Azam vimeweza kutoa tiketi za bure, lakini pia kama shirika limeweza kupata nafasi ya kupokea nafasi ya tiketi za bure kutoka kwa vilabu hivi kusudi kuweza kuruhusu mashabiki wengi kuja kuishuhudia na kuisupport timu yao ya taifa ambayo itakuwa ikizitafuta alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mpaka sasa kikosi cha Taifa Stars kina alama moja, kina michezo mitatu mkononi, ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni ambao unaenda kupigwa nchini Misri, lakini pia mchezo wa pili utakuwa ni dhidi ya Uganda ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 28 kusudi kuendelea kuzitafuta alama tatu muhimu kusudi waweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kuelekea michuano ya AFCON kwa mwaka 22-23. Kocha na wasemaji AHMED ALLY amezungumza kuweka wazi kwamba taarifa ambazo zimepokelewa kutokea kwa kocha mkuu na benchi zima la ufundi, wachezaji wameendelea kufanya mazoezi, lakini pia fitness ya wachezaji imeendelea kuwa nzuri, na kitu ambacho kinawafanya waendelee kuamini kwamba watafanya vyema katika michuano hii ya AFCON ambayo inatarajiwa kutimua vumbi mwishoni wa wikendi hii. Lakini pia tarehe 28 tunabidi tuunganike na tukutane kwa Mkapa kuhakikisha tunatia nguvu na hamasa timu yetu ya taifa kuzitafuta alama tatu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zitakapokuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, pia nikukumbusha na kukuomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Nikutakia wakati mwema vipindi vingine vinavyoendelea.